Mama, ulikuwa unabisha kila nikikwambia Sophy ndiyo tatizo, wewe unabisha. Sasa ngoja nikwambie, iko hivi. Sophy kumbe ni wanajuana na Mage, umenielewa? Kumbe Sophy wanajuana na Mage. Inaonekana Mage alikuwa anamwambia vitu vyake Sophy. Kwa hiyo Sophy, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama anajuana na Mage, akawa ananichezea, anajifanya kama mtabiri nyota hivi au mtu wa mazingaombwe hivi. Eh? Mama, Sophy amenidanganya vitu vingi sana sana. Kuna kipindi nikamtuma hadi kwa Mage nikijua kwamba wajuani. Akaniambia bwana Mage kakutukana sana, akasema akupendi, nimkuta Mage na kijana pale Sophy. Kwa hiyo kumbe hata hii issue ya kwamba sijui Mage sijui kazungumza, kumbe Sophy kachukulia ile nafasi ya kujuana na Mage na labda udhaifu wa Mage wa kuwa anamwambia Sophy vitu vyake, yeye ndo kamzunguka hivyo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kumbe mwisho wa ubaya ni aibu. Sijui unanielewa mama? Yaani kwa hiyo kumbe mambo yote yamekuja kujulikana kwamba yote yalikuwa kwa Sophy. Ilikuwa Sophy anatuchezea akili. Sophy anatugombanisha mimi, wewe na Mage, yaani ugomvi mkubwa tu kwa sababu ya malengo yake yeye ambayo alikuwa anataka yatimie.
Kwa hiyo kila siku nazalisha matukio, si ndio? Sophy na Mage ni marafiki, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Hapo umeshamaliza?
Ya mama, ni hivyo.
Umemaliza?
Ndiyo.
Unajua, sikiliza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo, si ndio? Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mama yako, sawa eh? Wewe kila siku unakuja na jipya kuhusu yule Mage, si ndio? Kila siku wewe unakuja na jipya kuhusu Mage, si ndio? Wewe.
Mama, yani kama ukijua kwamba Sophy ndo alikuwa mbaya, ndo alitaka kutugombanisha familia yetu, na Sophy alikuwa anaambiwa mambo yote na Mage. Umeona? Kwa hiyo Sophy mama ndo mtu mbaya.
Sasa tulia hapo hapo. Kwa nini siri ilikuwepo ya mimi, wewe na Mage? Kwa nini yeye amwambie Sophy kama kweli ni marafiki? Kwa nini yeye amwambie? Amwambie ili iweje? Wewe kila siku unazalisha matukio. Mimi nimekwambia simtaki Mage. Na hilo swala la kujuana au kutokujuana ni wewe umelitengeneza na mwenzio Mage, ili mradi mje kuniongopea mimi.
Mama, hem jaribu kunielewa basi. Hivi mama, wewe usipokuwa upande wangu mimi, Nani mwingine awe upande wangu mimi? Yaani mama, unakubali kusimama na Sophy na sio mimi mwanao?
Tokea lini? Mimi nitakukataje wewe kama mwanangu? Ni upande wa Sophy. Mimi simtaki Mage. Ah. Mimi nimekukataa wewe, mimi simtaki Mage. Mbona unanilazimisha? Mimi nimekwambia sikukatai wewe, mimi namkataa Mage. Mimi simtaki Mage. Wewe unanilazimisha tu mimi kuwa na Mage. Mimi simtaki awe mkwe wangu yule. Mimi namtaka Sophy.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Sophy. Vipi?
Safi, shikamoo mama.
Marahaba. Vipi?
Safi.
Nini tatizo mwanangu?
Mama, yani mwenyewe hata sielewi mama, mimi naona bora nikae mbali na maisha yenu.
Ah, hapana hapana. Sikiliza nikwambie. Nisikilize mimi mamako. Si ndio? Nisikilize mimi mama Mponji, sawa? Nimesikia matatizo aliyokupata. Lakini naomba nisamee mimi. Kwa sababu kama ningejua tokea mwanzo ningeweka vizuri haya yasingetokea mpaka sasa hivi, sawa? Umenielewa mwanangu? Nimesikia aliyokupata, lakini mimi ndio mama Mponji. Mimi ndio nina uwezo wa kuchagua nani aishi na Mponji, nani aolewe na Mponji. Sawa? Sio Mponji na sio Mage. Sawa?
Lakini mama, mimi naonekana mbaya. Naonekana mimi nimekuja kwenye familia yako kukufanyia vitu vibaya, lakini mimi mama sijataka kufanya hivyo, sitaki kufanya kitu kibaya kwenye familia yako.
Una ubaya gani mwanangu? Una ubaya gani mwanangu? Wewe umeshaniahidi mambo mengi. Na uko tayari kuyatekeleza. Na mimi mwenyewe lazima niliyokuahidi lazima niyatekeleze. Sawa mwanangu? Wewe usijali kuhusu hilo. Mage hawezi kuolewa na Mponji. Umeelewa? Mage hawezi kuolewa na Mponji. Kinachotakiwa wewe uwe na amani. Umeelewa? Kuwa na amani moyoni mwako. Achana nao hao, wala wasikuumize kichwa. Mimi nitajua nimfanye nini huyo Mage. Kwa hiyo hamna haja ya kuhofia chochote, sawa? Mimi nimeyasikia sikia hayo maneno. Nimeyasikia. Umeona? Lakini Mage anajisumbua. Anajisumbua kwa sababu gani? Mimi ndio naitakiwa nichague mwanamke wa Mponji. Umenisikia mwanangu? Usiwe na hofu kuhusu hilo. Tatizo kubwa ni Mage katika familia yangu. Umeona? Mponji alikuwa na wanawake wengi tu ambao wamepita na hajafanikiwa kuwaoa kwa sababu mimi nilikuwa nawakataa hao wanawake. Umeona? Kwa hiyo na mimi nimemkataa leo Mage, anamuoaje? Mimi nimemkataa Mage, anamuoaje? Mimi ndio natakiwa nichague. Nimchagulie Mponji mwanamke. Mimi nimekuchagua wewe na wewe ndio utakayeolewa na Mponji na sio Mage. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo mwanangu. Yeye anajisumbua, wewe usihofie kuhusu hilo, sawa? Kuwa na amani, kuwa na amani. Mimi ndio mama Mponji, mimi ndio chaguo langu, mimi ndio chaguo la Mponji mwanangu. Sawa?
Sawa mama.
Ehe, wewe jiamini, tembea kifua mbele mwanangu. Yeye anajisumbua tu. Sawa?
Sawa mama.
Mimi nakutakia kila la heri, ngoja niende.
Mama, unaweza ukaingia ndani ukakaa hata kidogo.
Ah, amna. Amna, na mimi napita tu mwanangu, napita mwanangu.
Mama, hata usema utie baraka kidogo upumzike.
Amna, amna. Mimi niende mwanangu.
Ah, sawa mama, asante.
Uwe na amani mwanangu. Ah, kila la heri.
Haya.
Habari yako Mage?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Ah, samahani. Nilikuwa na maongezi na wewe. Naomba tuongee kama utojali.
Sawa.
Sasa sijajua ni tukae tu hapa.
Yeah. Mponji, sitaki kurudia tena makosa. Hii ni nafasi yako ya mwisho. Kama utaweza kuniambia ukweli, nitakupa tena nafasi. Ila kama hutoniambia ukweli, mimi na wewe itakuwa basi.
Kwanza Mage, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Nakushukuru sana. Mage, ipo hivi. Mimi kwanza sikuwahi kujua kwamba wewe na Sophy ni marafiki. Yaani huo ni ukweli na nitakupa na ushahidi. Sophy tulikutana naye siku ile hapa ambapo tulikuwepo hapa, je, nikutana naye pale mbele, ila wewe hukumuona. Na hata kama nilikuwa nikimuuliza sana kuhusu wewe, alikuwa anasema hakufahamu. Alikuwa anasema hakufahamu, hakufahamu kabisa. Na Mage, kama unakumbuka tulikaa hapa hapa. Kwanza nashukuru sana siku ya leo tuko hapa hapa kwa sababu mambo makubwa yalitokea hapa. Nilikuwa nataka nikwambie Mage, kuna mwanamke mmoja amenifuata, anataka kunitongoza hivi na hivi. Unakumbuka ulinikatalia? Unakumbuka ile siku?
Nakumbuka.
Sasa mwanamke mwenyewe alikuwa Sophy. Mambo haya yamefikia hapa yalipofikia Mage, kwa namna moja ama nyingine umechangia sana. Kwa sababu kama siku ile manake wewe ungenikubalia kunisikiliza mimi nataka niongee nini, manake tusingefikia hapa. Mage, mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Sophy kabisa kabisa. Sophy amelazimisha kuwa na mahusiano na mimi sana, lakini sikuwahi kukubali. Yaani nimejitahidi kwa namna moja ama nyingine.
Mponji, acha uongo wewe. Sophy sikuna muingiza hadi ndani kwako?
Mage, sijui nikwambie nini uniamini, lakini wewe ndo mtu pekee ambaye unapaswa kuniamini mimi na si mtu mwingine. Unakumbuka Mage, mimi na wewe tumeanza mahusiano, umeingia ndani kwangu kule mara ngapi, lakini sijawahi kufanya chochote na wewe. Leo hii usije kuniamini kwa Sophy kwamba Sophy ni yani ana mvuto kiwango gani. Mage, mimi nataka nikupe umweke. Nenda kwa Sophy, muulize yeye mwenyewe kama alishawahi kukutana na mimi. Weka muulize. Akikuthibitishia kwamba alishawahi kukutana na mimi akakubali, basi wewe ni muongo sana. Muulize mimi mwilini mwangu nipoje, wewe unanijua Mage. Muulize tu hilo swali. Kama mtu mkweli atakwambia mimi nipoje. Naomba ufanye hicho tu, na kuomba hicho tu, ili ujue mkweli ni nani na muongo ni nani. Hicho tu, kwa sababu njia ya muongo ni fupi sana Mage. Nakuomba hicho.
Kwanza sina huo muda wa kwenda kumuuliza hilo swali, ila akinifuata ni lazima nitamuuliza hilo swali. Ndipo hapo nitajua ukweli kati yako wewe na Sophy nani ni muongo. Na kwa asilimia 95 naweza nikakuamini maneno yako unayoongea. Shikamoo mama.
Kuwa na wewe upate ya kwako. Mage, unahitaji nini kwenye familia yangu? Unataka nini kwenye familia yangu? Wewe. Wewe. Kwa nini unanifatafata mimi na mwanangu? Kwa nini unatufatafata mimi na mwanangu Mage? Hivi Mage, kwa maana hiyo kile kitendo cha wewe kututangazia mimi na mwanangu shida zetu bado hujatosheka.
Na nikakulipa pesa zako ambazo ulitusaidia mimi na mwanangu, lakini bado hujatosheka, unaendelea kutufatafata, si ndio?
Mama, mimi sijafanya chochote.
Una uhakika hujafanya chochote?
Ndio.
Una uhakika hujafanya chochote? Kwa nini ututangaza kwanza mimi na mwanangu vibaya? Alafu hapo hapo unahitaji kuolewa na Mponji? Wewe kinyago kama wewe uolewe na Mponji? Wewe uolewe na Mponji wewe? Unataka kuwasha moto kwenye familia yangu, si ndivyo eh? Unataka kuwasha moto kwenye familia yangu, si ndivyo? Mage, kaa mbali na mwanangu. Wewe sio mke sahihi kwa mwanangu, sawa? Kamwe hautakaa uolewe na mwanangu. Kamwe hautakaa uolewe na mwanangu. Umenielewa?
Mama, mimi na Mponji tunapendana.
Kwa maana hiyo umejimilikisha, si ndio? Ni wa kwako Mponji, si ndio? Sasa nikwambie kitu. Mponji alishawahi kuwa na wanawake wengine kabla yako wewe, na hajawaoa kwa sababu niliwakataa mimi. Mimi ndio nina uwezo wa kuchagua Mponji amuoe nani na amwache nani. Mage, ondoa wazo hilo la wewe kuolewa na Mponji, sawa eh? Kaa mbali na Mponji. Mponji nishamchagulia mwanamke wa kuishi naye, sio wewe. Umeelewa eh? Umeelewa? Mponji atakayemuoa ni Sophy. Mponji atamuoa Sophy na sio wewe. Wewe sio mke sahihi kwa mwanangu. Umenielewa? Kwa hiyo sihitaji uwe karibu na mwanangu. Mwanangu tayari nishateua mke atakayemuoa, sio wewe. Sawa? Umenielewa? Kama naye anakudanganya kwamba anakupenda, mnadanganyana, sawa? Lakini wewe sio mwanamke sahihi wa kuolewa na mwanangu Mage. Kaa mbali na mwanangu, kaa mbali na familia yangu. Sasa hii ni mara ngapi nimekuja kwako? Hii ni mara ngapi nafika hapa kwako? Mara ya pili. Hii ni safari yangu ya mwisho, mguu wangu huku kanyaga hapa kwako. Hautaniona tena, lakini kama utaniona tena Mage, nitakuja kivingine. Wewe si jini. Wewe sio mtoto wa mtu, si ndio eh? Wewe ni jini, si ndio eh? Sasa na mimi nitakuja hivyo hivyo kijini jini. Mage, kaa mbali na Mponji, kaa mbali na mimi.
Mama, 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 mama. Taolewaje na mama mkwe mwenyewe anipendi? Nimemkosea nini huyu mama mimi?
Mage, afadhali tumekutana hapa, maana nilikuwa na mpango wa kuingia mpaka ndani kuzungumza na wewe, maana nikikupigia simu yangu upokei, nikikutumia meseji ya ujibu, na hata nikichukua namba ngeni nikupigia, ukisikia tu sauti yangu unakata simu. Rafiki yangu, Mimi nilikuwa naomba, mimi na wewe hatuwezi kukosana kwa ajili ya mwanaume. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Wewe ni rafiki yangu wa damu na sio rafiki tu. Tumeishi vizuri kwa kupendana. Tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo basi, nilikuwa naomba rafiki yangu, yote hayo yapite. Mimi na wewe tusikosane kwa sababu ya kitu kidogo sana, kwa sababu ya mwanaume. Tusivunje urafiki wetu.
Mimi na wewe hatugombani kisa mwanaume, na siwezi kugombana na mwanamke aina yoyote kisa mwanaume. Ila mimi na wewe tunagombana kwa sababu ya uongo wako. Hukupenda mapenzi yangu, kumbe ulikuwa unamtamani mpenzi wangu eh? Kila nilikuwa nikikwambia mbona huingii kwenye mahusiano, unasema hutaki kabisa usikie habari za wanaume. Kilichokukuta mpaka ukaenda kumtamani mpenzi wangu ni kitu gani?
Sio kwamba mimi nilimtamani Mponji. Hapana. Bali Mponji ndo alinifuata mimi na kunitongoza. Eh? Mimi sikumfuata, ila yeye ndo alikuja kwangu kunitongoza.
Unaona ulivyokuwa mwongo? Eti Mponji alikuja kukutongoza, na wakati wewe ndio ulienda kujitongozesha kwa Mponji. Sophy, mimi najua kila kitu kinachoendelea. Njama zako zote ulizokuwa unafanya mimi nazijua, kuhusu kwa Damwana, picha na vinginevyo ambavyo unaendelea kufanya, mimi navijua Sophy. Kwa hiyo naomba usisimame hapa au ukasema tutayamaliza kwa kuendelea kuongea uongo. Sophy, hatutoyamaliza kama unaendelea kuongea uongo. Zungumza ukweli. Kama unahitaji msamaha na nikusamehe, zungumza ukweli, nitakusamehe na mambo mengine yataendelea. Lakini ukiendelea kuzungumza uongo, siwezi kukusamehe.
Rafiki yangu Mage. Eh? Wewe unanifahamu vizuri kabisa mimi. Yaani mimi nianze kabisa kujitongozesha kwa mwanaume? Unanifahamu vizuri rafiki yangu. Hamna mtu mwingine ananifahamu vizuri mimi kuliko wewe. Hayupo, ni wewe unanifahamu vizuri. Mimi nikaanza kumtongoza mwanaume? Mage, nakwambia rafiki yangu, Mponji mimi sikumtongoza. Ila yeye ndo alinitongoza mimi.
Ni kweli nakujua vizuri sana, ila hii tabia ndio ulioianza kujitongozesha kwa Mponji.
Mimi nikaanza kumtongoza mwanaume? Mage.
Sophy, leo ndo nataka nijue ukweli kati ya wewe rafiki yangu na Mponji, nani ni mwongo? Najua rafiki yangu wewe ni mtu mzuri sana kwangu na ni rafiki bora sana na unanipenda sana. So ushawahi kuniambia kwamba ushawahi kufanya mapenzi na Mponji?
Mage, ni kweli nilishawahi kukutana na Mponji kimwili, tena mara nyingi mara nyingi sana. Eh? Kila siku alikuwa kunilazimisha, kuniforce mpaka mimi nakutana naye.
Si umesema ushawahi kufanya mapenzi na Mponji? Nitajie jinsi alivyo Mponji. Niambie, wewe rafiki yangu ni mkweli sana, rafiki unayenipenda, unayenijali. Niambie, Mponji yule ni mwongo tu, anataka tu kutugombanisha rafiki yangu kipenzi. Nitajie jinsi alivyo. Nitajie.